Mlimaleli sijawahi kupata changamoto yoyote ya kugombana na kiongozi wa chama au kugombana na wajumbe.
Amina.
Tumemaliza miaka 5, tunakwenda kuanza tena miaka 5. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuahidi kitu kimoja. Kuna wajumbe walitusaliti Mbalizi. Wale hatutaenda nao, tutawaacha. Ili mradi akaonekana ni kweli alisaliti serikali ya kwetu, tutamwacha.
Amina.
Ila tutarudi kwenye chama, unafikiri ni nani anaweza kubadili nafasi ya huyo? Maana naye badili ni mwana CCM mwenzetu.
Amina.
Lakini yule aliyefanya kwa haki, mimi sina sababu ya kumuondoa. Kitakachomuondoa ni tabia yake kwa wananchi.
Amina.
Na mwananchi yeyote yule akija kukulalamikia kwamba unamchaji fedha kwa ajili ya kumhudumia, hufai kuondoka na sisi. Tunahitaji kumhudumia mwananchi kwa kumbembeleza, akifika mlangoni arudi mwenyewe kusema mwenyekiti, chukua 500 kanywe soda. CCM oye. Miaka 5 nimehudumia watu bila kuomba hela. Lakini Chadema wakati wa kampeni walisema mwenyekiti anaomba shilingi 5,000 pale. Lakini ilikuwa ni lengo ni kwamba walikuwa hawana sera ya kwenda nayo, ila walikuwa wanahitaji kiki. Lakini nashukuru watu niliowahudumia walikuwa ni wengi kuliko wale ambao hawajafika pale. Ndio maana tulipata kura 3490 kwa sababu wale walipata huduma ambayo haina changamoto.
Amina.
Na nafikiri wajumbe wangu hawakuniangusha. Sikupata lalamiko la aina yoyote ile kwamba kuna mali imeibiwa. Hivi ninavyoongea nina basikeli na miaka 3 pale iliyokotwa Mlimaleli, nikaitangaza, haijapatikana mwenye basikeli. Nikawa nawaza ipo siku tutakaa kwa pamoja, mnahisi ni kaya gani maskini kupita sisi, tumwambie kama basikeli yako unakimbilia kwenda shambani. Maanake tutakuwa wote tumeshiriki kula ile hela, lakini tumetoa nini? Sadaka kwa mwenzetu.
Amina.
Lakini mara ya kwanza nang'atuka, Mlimaleli walinibeba kwa 100%. Mlimaleli walinivalisha nguo. Lakini leo haitoshi, wameamua tumalize mwaka kwa pamoja, tule chakula kwa pamoja. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati na mheshimiwa mwenyekiti wa kina mama, sina zawadi ya kuwapa akina mama Mlimaleli. Na tafakari, ukitaka mfike safari ya pamoja, mpande gari ya pamoja.
Amina.
Nategemea kati ya kina mama Mlimaleli safari ya miaka 5, kuna watu watatumbukia kwenye serikali ili yale ambayo walikuwa wanakusudia kuyaona au kuyatenda wakayatende kwa matendo.
Amina.
Wasio wananishauri bali wao waje mezani kwangu waseme, mwenyekiti, tunataka tufanye 1 2 3. Najua nafasi za utawala ni ndogo, lakini nitajaribu kuwaminya watu wa Mlimaleli, wengine wakae kwenye mashina, wengine wapande pale juu, ili safari yetu.
Amina.
Ila niwaombe kitu kimoja, msije mkanipa mwili mkaninyima matendo. Mnaweza mkaonekana mnafaa kwa sababu ya kuwaona, lakini nikikuwa kwenye gurudumu lenye lawama ukawa naogopa, kwa sababu serikali lazima utukane.
Amina.
Kwenye chama tunabembelezana.
Amina.
Mwenyekiti aliyefanya kazi nzuri amelala nje kwa ajili yenu nyie, kachangisha shilingi 5,000, kaficha benki isiibiwe, tukanunua eneo, lakini waligeuka kumpiga mawe, ni mwizi, ametuibia hela. Lakini hilo lote litatokana na wewe utakapochaguliwa. Ukifanya kazi ya serikali, ziba masikio, fuata la moyoni mwako, nataka kuwafikisha wapi wananchi. CCM oye! Lakini la pili, mmenipandisha cheo nyie. Ile kitendo cha kunirudisha kwenye kiti cha wenyekiti kikazaa kiti kingine kuwa meya wa Mbalizi.
Amina.
Manake naongoza kuanzia Itimba, Idugumi, Igunga, Ihombe, Salala nzima na Mbalizi nzima. Sauti yetu itakuwa ni kubwa. Tawi la Mlimaleli, mbarikiwe na Mungu awabariki sana kwa kuniheshimisha mimi. Mimi si chochote, lakini nyie mkaona mwenyekiti, ngoja tu muheshimishe. Mungu awabariki sana.